Your boy Elmando all the way from Bongo5. Karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Katika moja ya habari ambayo imekuwa kubwa sana kwa Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla, lakini pia duniani kote, ni habari ambayo tumemwona msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania Diamond Platnumz akionekana katika jarida kubwa kabisa, jarida la Billboard. Na jarida la Billboard limemtoa Diamond Platnumz likiwa na kichwa cha habari kinachosomeka kwamba How to Go Global on YouTube, Watch and Learn from Africa's Top Music Star. Kichwa cha habari katika makala hiyo kilisomeka kwamba wanamuziki wa Marekani au wa kimagharibi wanaotaka kuwasha moto kupitia YouTube wanapaswa kujifunza mikakati hii kutoka kwa wasanii wa Kiafrika. Amezungumza meneja wa YouTube Music Trends Kevin Menan, ambaye anasimamia ukusanyaji wa uchambuzi wa data za chati za muziki wa kupitia YouTube. Amesema kwamba wasanii wa magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa kile wanachokifanya kwa wasanii wa Kiafrika, hasa wale ambao wamefanikiwa kimataifa. Ameeleza kuwa alivutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu ambao anautumia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye chaneli yake ya YouTube, na sehemu moja tu ya mkakati wa ujasiriamali ambao unajumuisha kituo cha radio ya FM pamoja na TV na usimamizi wa kampuni ya Wasafi kwa ujumla. Kevin ameendelea kwamba amesema kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye YouTube ni wa kustaajabisha, akiwa na subscriber milioni 3.6 na zaidi ya jumla ya viewers milioni 980, huku asilimia 80 ya watazamaji wakiwa wanatoka nje ya Tanzania. Kutoka Mei 1, 2019 hadi Mei 1, 2020 aliongoza kuwa kimataifa. Diamond alitazamwa zaidi na watu wa nchi za Kenya ikifuatiwa na Tanzania pamoja na Marekani. Billboard wameeleza kuwa msimamizi huyu wa YouTube Trending alishangazwa kukuta Diamond ameweka zaidi ya video 600 kwenye mtandao wake wa YouTube. Kwa kweli ilibidi nichunguze mara tatu ili kuhakikisha kuwa ilikuwa sawa. Wamesifia kuwa Diamond anaweza kuweka hadi video 20 akitangaza official video moja tu, huku akitolea mfano wa video ya Jeje ambapo ukiachana na official video kuna dancers video, kuna cartoon videos, kuna lyrics video pamoja na official audios. Kwenye makala hiyo Billboard wameeleza kuwa uchunguzi wao umegundua kuwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa kufikisha subscriber milioni 1 wanatazamwa zaidi na watu wa nje ya nchi zao. Wamesema Kevin amewahi kufanya uchunguzi wa kuangalia chati ya top 100 ya Tanzania na Nigeria, na kulikuwa kuna nyimbo 8 ambazo zilitrend pote katika hizo chati, huku Tanzania na Marekani zikiwa na nyimbo 4 ambazo zina trend pote. Matokeo mengine ambayo timu za mziki wa YouTube na tamaduni hii ambayo inaongozwa na Bwana Kevin waliyagundua baada ya kufanya uchunguzi huo ni kwamba idadi kubwa ya maoni ya watu, zile message kwa wasanii wa Kiafrika ambayo wana subscriber zaidi ya milioni 1, kati yao ambao ni Wizkid, Yemi Alade, Davido, Burna Boy na Naira Marley, ukimjumuisha pia na Diamond Platnumz, hutoka maoni yani yale hutoka nje ya nchi ambao wametoka. Kama alivyomtolea Diamond Platnumz, maoni yao yalikuwa wanatoka Kenya, Marekani pamoja na nchi zingine. Amesema akimtaja Burna Boy na Davido kama mfano, asilimia 95 ya maoni ya YouTube yanakuja kutoka nchi ya Nigeria, yani yanatokea nje ya Nigeria. Katika visa vyote viwili, yani Burna Boy pamoja na Wizkid, iliongoza kwa maoni zaidi kwa Burna Boy, huku yani iliongoza kwa maoni zaidi ya Burna Boy Ufaransa, Uingereza, huku Davido akifuata. So hizo ni data ambazo wamezitoa jarida la Billboard kuhusiana na mziki wa Kiafrika, kwa sababu sasa hivi inavyoonyesha wanaangazia sana mziki wa Kiafrika, maendeleo yao. By the way, baada ya kupostiwa hiki kiliwashangaza wengi, kwa sababu ndo ni jarida kubwa sana, na kama tumejaribu kufuatilia burudani juzi tumemwona Tekashi 69 akiwa amewalaumu sana Billboard kwa sababu ndo chat pekee, I mean jarida pekee ambalo linaonyesha mafanikio ya wasanii tofauti tofauti. Baada ya hicho kufanyika, Watu kutoa sifa zao na kumiminia sifa Diamond Platnumz kupitia social network zake. Aliposti kitu hiki hapa. Diamond kupitia baada ya kuona ujumbe wao alichukua zile clip mbili na kuposti kwamba "Just work hard, pray hard and stay positive, that is the secret", kwamba mafanikio yanakuja pale. Siri ya mafanikio ni kwamba unafanya kazi sana kwa juhudi sana, unasali sana na kubaki kuwa kwenye malengo yako yale yale na kubaki positive kwenye malengo yake. Hiyo ndio siri pekee ya mafanikio. By the way, inasababisha wasanii wengi kuweza kujifunza kitu kutoka kwa msanii kama Diamond na wengine ambao wametolewa mfano katika hili, ni namna gani kuweza kuzitumia akaunti zao za YouTube na nini na nini ili kuweza kuendeleza mziki wao. Kwa sababu biashara sasa hivi sio tu kuimba, biashara imeingia mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Billboard pia walitoa taarifa ya wasanii ambao wanafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara wakiandika top 15 Sub-Saharan African artists based on global viewers. Katika wasanii hao walikuwa wengi sana, wasanii 15. Lakini katika wasanii hao 15, msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na viewers wengi kupitia video zake zote ni Burna Boy ambaye ana milioni 400 pointi 57. Anayefuata ni Diamond Platnumz akiwa na milioni 291.98 milioni. Alafu anafuata Davido. Davido akiwa na milioni 285. Lakini kwa wasanii kutoka Tanzania waliingia wasanii watatu ambao ni Diamond kama hivyo anaongoza. Wa pili alikuwa ni Harmonize akiwa nafasi ya ngapi? Harmonize akiwa nafasi ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, akiwa nafasi ya 8. Amini ya alafu Rayvanny akiwa anafuata. So katika wasanii 15 ambao wanafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara, Billboard walitoa takwimu za 2019 na 2020. So tumeweza kuona Diamond anaongoza, alafu katika hiyo orodha labda naweza nikakusomea kidogo. Burna Boy milioni 435.557, Diamond milioni 291.98, Davido milioni 285.76, wa nne ni Fally Ipupa milioni 186.5, Wizkid wa tano akiwa na milioni 176.23. Innoss'B kutoka Kongo anaongoza kwa kuwa na milioni 155.67, Tekno kutoka Nigeria milioni 153.07, Mr Eazi kutoka Nigeria milioni 139.68, Harmonize milioni 138.98 kutoka Tanzania Harmonize anafuata pia Rayvanny akiwa na milioni 133.69. Anafuata Mr Flavour na milioni 130.15, Sinach ana milioni 120.73 na Eddy Kenzo kutoka Uganda na milioni 109.73. Hiyo ndo wasanii 15 ambao wanafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara kutoka mwaka 2019 na mwaka 2020. So hizo ndo data ambazo Billboard walizitoa kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara. Shout out sana Diamond Platnumz, shout out sana Davido, shout out sana Burna Boy. Niti Almando all the way from Bongo5. Endelea kufuatilia na kuweza kupata update mbalimbali kutoka kwetu. Hakikisha una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Asante sana.